Napenda nichukue fursa hii kusisitiza tu kuwa mkutano wa baraza la wafanyakazi hii, mikutano yenu itumike kujadili mambo yanayoleta tija, yanayoimarisha utendaji kazi na kutimiza malengo na mipango ya chuo, ikiwemo ni pamoja na maslahi ya watumishi. Hatuwezi kuzungumzia utawala bora mahali pa kazi bila kuwa na ushirikiano na ushirikishwaji wa watumishi. Ushirikishwaji wa watumishi unakuwa na tija zaidi pale ambapo yapo mabaraza ya wafanyakazi yanayofanya kazi. Mabaraza hayo ni fursa kwa wafanyakazi kuwakilishwa na kujenga madaraja kati ya management na wafanyakazi. Madaraja haya hujenga mazingira ya kuwezesha madai au ushauri wa wafanyakazi kufika katika management na uamuzi kufanyika na mrejesho wa management kuwafikia wafanyakazi kwenye taasisi.
Baraza Kuu la Wafanyakazi wa SUA limeundwa ili kutoa fursa kwa watumishi wa chuo kupitia wawakilishi wao kujadiliana juu ya masuala mbalimbali ya msingi yanayohusu tija na ufanisi kwa upande mmoja, na upande mwingine maslahi yao kama watumishi. Kama wote tunavyofahamu, Baraza Kuu la Wafanyakazi ndiyo daraja baina ya wafanyakazi, waajiri na serikali kuu. Management ya chuo imekuwa inahakikisha kuwa mikutano yote ya Baraza Kuu la Wafanyakazi inafanyika kama ilivyopangwa kwenye shajara ya chuo, yaani kila robo ya mwaka. Na pamoja na masuala mengine katika mikutano hiyo, management hutoa taarifa za masuala mbalimbali ya wafanyakazi ambayo yamekuwa yanafuatiliwa serikalini. Aidha, management inashukuru sana baraza la chuo na serikali kwa kuwezesha ulipwaji wa madeni ya stahili mbalimbali za watumishi za muda mrefu ambazo zilikuwa ni ajenda ya kudumu katika baraza letu. Tutumie fursa hii kuimarisha baraza letu kuu la wafanyakazi kwa kupanua uelewa wetu kuhusu utekelezaji wa majukumu yetu kama wajumbe wa Baraza Kuu la Wafanyakazi hapa chuoni na kuondoa madukuduku yetu ili kuongeza ufanisi na tija katika kazi zetu.
Tunashukuru sana, umetukumbusha kazi kubwa ya baraza. Umetuambia kwamba baraza ni sehemu ambayo ni lazima tukae chini na kujadili mambo yanayohusu maslahi ya wafanyakazi, masuala yanayoleta tija katika chuo chetu, kuimarisha utendaji kazi na kutekeleza malengo ya chuo. Umesisitiza pia kwamba tutumie kikao hiki kama sehemu ya kupokea madai ya wafanyakazi, lakini pia kupokea ushauri kutoka kwa wafanyakazi kwenda kwa management, na wakati huo huo management kutoa mrejesho kwa wafanyakazi kuhusu masuala mbalimbali. Tunashukuru sana na tutalizingatia hilo.